Shabash, assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatu, popote pale ulipo na kukaribisha msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 katika mwendelezo wa habari zetu za leo. Habari hizi unazipata kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka kituo bora cha matangazo cha Kwetu News 24, zikiwa ni habari za moto moto kabisa kutoka kwenye uwanja wa mapambano. Usikose kusubscribe chaneli yetu msikilizaji, usikose pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika Kwetu News 24. Usikose kujiabonner au kusubscribe, usikose kushare na kucomment, lakini pia kulike ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, tutajikita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambako mapigano makali yaendelea kushuhudiwa kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Asubuhi ya leo tunayo mengi, lakini tutatuhama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vita vya M23 pamoja na jeshi la nchi hiyo lakini pia wazalendo linaendelea kupambana kabisa vikali dhidi ya waasi wa AFC M23. Na leo tuanzie huko maeneo ya Minembwe.
Ku informer ba autorité yetu ya nchi par rapport ya situation yenye watu wako wanavivre emo précisément mu haut plateau ya Fizi, Uvira e Mwenga. Sie tunashangala sana kuona gouvernement yetu bako banasema eti tuko mu cessez-le-feu, mais chose grave, bombardement za adui wanaendelea kubombarder mamingini. Hatujue kama Kinshasa inafikiria nini juu ya zile mabombardement zenye adui ako ana bombarde population civile. Vraiment ile tunashangala nayo, bwana journaliste. Leo hii tuko vendredi le 24 juillet 2026, mabombardement zinaendelea kufanyika kwenye vijiji vya Kipupu, Kiseke. Alors hatujue kama Kinshasa ina waza nini par rapport ya ile situation yenye population civile wako wanaendelea kupitia amo. Sie tuna alerte gouvernement congolais yetu kupitia na hizi comportement zenye wako wana manifeste sur terrain zinatuogopesha. Vous savez que ça fait plus de 9 ans que tuko tunapigana na adui depuis 2017. Nos jeunes tuko déterminés juu ya kudéfendre intégrité territoriale, mais vita ya sasa siyo vita yenye tulikuwa tunapigana ya zamani. Hii ni vita ya kisasa. Présentement tukishangalia mu haut plateau d'Uvira, Fizi e Mwenga, hakuna ile wanaita ma antidrone. Antidrone haziko. Nikishaonesha cartographie ya Minembwe na mahali ambapo panafanyika mashambulizi entre AFC bar M23 na wazalendo bila soutenance ya gouvernement, vraiment ni vitu vya kuhuzunisha sana, na hatujue kama gouvernement yetu inawaza nini par rapport ya ile situation yenye population civile wanaendelea kupitia amo. Kipupu muzima hakuna antidrone. Tukishashuka musekta ya Lulenge, mie nakwaka niko nalalamika kila saa juu ya kuintervenir na kuinformer gouvernement yetu na watu wenye kutetelea haki za kibinadamu par rapport ya situation yenye tuko tunaendelea kuishi yamo mu haut plateau, précisément mu territoire ya Fizi ndani ya sekta ya Lulenge. Na kwaka niko na regretter kwa sababu tukishafa déclaration gouvernement yetu haikuwake ina réagir. Mu semaine passée pako message nilipartager kupitia situation sécuritaire précisément mu sekta ya Lulenge. Ça fait plus de 9 ans que mu sekta ya Lulenge nafasi kwenye kunafanyika mashambulizi entre ya waasi wa AFC bar M23 na Gumino na Red Tabara. Population civile ya Lulenge hawako sous contrôle.
Ya FARDC. Population iko sous contrôle ya wazalendo, mais vita yenye iko inafanyika kwa sasa ni vita ya kisasa. Nani FR nani hawa bwana badui ba AFC ba M23 etugwanyeo Red Tabara bako banatumikisha madrone. Alors moi je me demande, musekta ya Lulenge hatuna maantidrone, sa wanaanza tumikisha zile maantidrone, siye tutakuwa wapi? Population civile itakuwa wapi? Paske bale babwana habana vision kusema yetu batalibérer. Vision yabo ni kufama massacre, batu bakufe. Hasa hatuyue Kinshasa inawaza nini par rapport ya ile situation yenye population civile wanaendelea kupitia amo. Ile iko inatushangaza sana. Tukishapana cartographie ya Minembwe vizuri, Minembwe mimi nawaambiaka kila mara, Minembwe ile yenye munasikia Minembwe siège kubwa ya nani ya AFC bar M23 Red Tabara Egomino iko musekta ya Lulenge. Hasa ile Minembwe pour que ennemi aingie Kindu, Salamabila, njia ziko namna gani zenye adui anapaswa pitia? Ataingilia Lulenge, anavuka mtoni wanaita Gaja, anaingia Tikilembwe, après Kilembwe anaingia fasi banaita Matete. Ile Matete iko ku frontière ya province ya Manyema na province ya Sud Kivu. Après Matete AFC M23 anaingia Salamabila. Après Salamabila anaingia nani Namoya. Après Namoya anaingia Wamaza. Après Wamaza anaingia nani Makampeni. Après Kampeni anaingia Kasongo. Kasongo direct mpaka Kindu, na njo gisi adui atakuwa na progresser mpaka mu niveau ya Kinshasa. Hasa tukishasema kama gouvernement yetu iintervenir par rapport ya ile situation yenye population civile wanaendelea kupitia amo, mais Kinshasa haiturépondre na hawatujali kufatana na lalamiko zetu zenye tuko tunatoa juu ya kuprotéger raia na mali yetu yote ambayo yenye inapatikana kwenye milimani mirefu mwa tarafa la Fizi na tarafa la Uvira. Ile inatuvunja moyo sana, hatuyue kama kuko siasa zengine zenye hatujue zenye ziko à part kudéfendre intégrité territoriale na kujua haki zetu nous en tant que les souverains, watu wenye kutetea nchi yetu. Baada ya miaka 9 tuko déterminés juu ya kudéfendre udongo yetu ambao tulipewa na mababu zetu, hata vipengele vya nani vinavishuhudia gisi ilivyo na kawaida. So seulement que ile ni message nilitaka kupartager kwenye gouvernement yetu, bayue kama adui ako anajirenforcer précisément mu milima mirefu ya tarafa la Fizi, Uvira et Mwenga. Présentement kwenye mapigano inadumu Point Zero. À part Point Zero, mapambano inaendelea ku ripotia kwenye vijiji vya Kipupu, Ruhemba, Kufilo na Kiseke. Après kule Kiseke mukote ya Mwenga, adui sana maliza kurécupérer zile mavillage bila nani FARDC yetu kurenforcer certaines unités ya FARDC mwa ile maentité, vraiment bitu bitatukute cher, tunakuya shindwa gisi ya kujidéfendre devant la masse ya batoto, puisque gouvernement yetu niko naona sa haijali lalamiko zetu zenye tuko tunawapashia en tant que bajeunes ou population civile yenye kupatikana mwa hizo maentités zenye vita inaendelea kufanyika mara kwa mara, watu wakikuwa pénalisés droit zao. Alors ndio maana tunasi gouvernement yetu waangalie gisi wataintervenir na waambiaka kila mara wadéployer unité ya FARDC musekta ya Lulenge, puisque sasa bana déployer ma unité FARDC musekta ya Lulenge na kila entité yoyote ile ambapo kunafanyika mashambulizi, j'espère que ile yenye wanaita anti-drone itakuwa installée pale. Après installation ile anti-drone, j'espère que population itakuwa bien sécurisée na kila raia atajisikia huru, kwa sababu bako banaona jeshi la FARDC liko karibu na wazalendo na wa vijana wenye walijitoa juu ya kudéfendre nchi yao. Alors c'est pour cette raison vraiment dans l'urgence tuna lancer hii message kwa watu wote wenye watatufata, gouvernement yetu Dans l'urgence wadéployer vikosi kwenye malignes de front zetu juu ya kuangalia gisi tutadéfendre population civile, kwa sababu sisi wazalendo tukifanya kazi kwenye malignes de front tofauti, tuko tunafanya kazi kwenye malignes de front, mais chose grave na kitu kenye kinatucompliquer ni ile mabombardement ya drone. FARDC hawako mu maentités moya, wenye wanabakia muzile maentités ni wa bazalendo. Alors bazalendo habana madrone, alors tutaishi namna gani mwa ile vita yenye tuko tunapigana? Kumbe tunasi gouvernement yetu baréagir mbio juu ya ile problème. Hii Point Zéro yenye mko mnasikia Point Zéro, après Point Zéro saa tunashindwa tena na moto ma Point Zéro. J'espère que mkote ya Point Zéro pako unité FARDC, Rugezi, Kimete pako unité FARDC. Mais tukishaingia na Tulonge, Lulenge hakuna hata unité ya FARDC. Alors ile population civile yenye kuwa mwa ile entité itaishi namna gani? Bakubwa yetu mtusikie, kama vile wenzetu wa Kongomani wenye wanajua droit yetu ya kuishi Mkongo, tunalomba intervention ya gouvernement iintervenir na ilete maantidrone mukila entité yoyote ile yenye iko amo raia, na wadéployer vikosi vingi vije ndani ya milima mirefu ya tarafa la Fizi, Uvira, Mwenga pour que wasaidiane na wazalendo ili waendeleshe kazi salama bila tatizo yoyote. Ila gouvernement vraiment wajikaze, watusaidie mwa ile appel d'urgence yenye tunalancer kwenye gouvernement yetu, watusikie, kwa sababu vijiji vinaendelewa kushikiwa na adui. Kinshasa inekala wako mu cessez-le-feu, mais adui haikale, adui yako anarécupérer tu ma village présentement mu maentités zetu zenye tulikuwa tunamiliki sisi wazalendo, na ndio maana tunalancer appel d'urgence Kinshasa iyuwe wako mu cessez-le-feu, mais adui ako anaendelea kuprogresser na kurécupérer mingine na kufanza mabombardements na kulunguza manyumba. C'est pour cette raison dans l'urgence vraiment tunaomba gouvernement yetu na watu wenye kutetea haki za kibinadamu wajikaze, watusaidie kwa hii problème yenye population civile wanaendelea kuipitia amo kwa hizi siku zenye tukuemo. Oh, j'espère que message iko bien passé kwa wale wakongomani wa ukweli watatusaidia ili hii nani ikamatiwe na waiconsidérer kama vile wa vrai patriote wenye wanajua haki ambayo inayotuma tunapigana. Mwenye kusaini hii message ni Maître Carlos, jeune leader wa sekta ya Lulenge, na ni mimi mwenye kuwapasha habari kufatana na situation sécuritaire yenye tunaendelea kupitia amo katika sekta ya Lulenge, précisément mu plateau, ndani ya sekta zetu zile ambazo zinaendelea kushikiliwa na vita sana. Tuko na sekta ya Itombwe, Lulenge na zingine masekta kadhalika, ila tunaomba dans l'urgence tupate déploiement ya vikosi vya FARDC juu ya kubarrer tout le processus ya ennemi yenye ako na préparer juu ya kuprogresser vers Kindu. J'espère que message itawafikia nyote mahali mlipo, na tuko dynamique wazalendo, c'est seulement que tunalomba renforcement ya FARDC. Merci pour la bonne compréhension.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, ni kushukuru kwa muda wako na kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Ni kushukuru pia kwa kuweza kutawanya habari hizi, kulike na kucomment, maana umefanya jambo la maana sana. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba, hadi wakati mwingine, kwa heri.